Habari zilizotufikia hivi punde kupitia HAROUB TV habari.
Tumeamua, mamlaka ya bima tumeamua kufanya mafunzo haya na hawa ndugu zetu au kundi hili la hawa viziwi, kwa sababu tumeona kwamba hili ni kundi ambalo ni muhimu sana, lakini ni kundi ambalo linasahaulika. Na linasahaulika kwa vipi? Ni kwa sababu wao ni watu ambao wana mahitaji maalum. Ili kuweza kufanya mawasiliano nao ni lazima kuwe na mtu wa katikati ambaye anaweza kutafsiri. Lakini ukizingatia kwamba tumefanya mafunzo mengi mahali mbalimbali, lakini hatukuweza kuzingatia neno hili la kuwa na mkalimani. Kwa hiyo tumeona kwamba ni muhimu sana wao wapate mafunzo, ukizingatia kwamba wao ni binadamu kama sisi na wana uwezo, wana akili, wana vifaa, wana mali, afu kuna viashiria vingi sana au riski nyingi sana ambazo ziko kutokana na hali yao ya kimwili. Kwa sababu kama hasikii, ina maana kuna hata hatari nyingi ambazo huwezi kulinganisha na mtu ambaye anasikia. Kwa mfano kiziwi ambaye yuko barabarani, kama kuna hatari ya gari linakuja kumgonga, hata likimpigia honi hawezi kusikia. Ina maana kwamba maisha yake yako hatarini zaidi. Kwa hiyo tumeona kwamba tuwape elimu hii ili waweze kufahamu na kutambua. Na ukizingatia pia hawa viziwi pia ni watu wenye familia, ni watu wanaougua, ni watu yani wako kama binadamu wengine. Kwa hiyo kwa kuzingatia hivyo tumeona kwamba tuwakusanye, tuwafundishe, tuwaelekeze na wao wajisikie kwamba wako ni binadamu wa kawaida, lakini pia wapate haki ile ya kuweza kujua ni mambo gani yanayoendelea duniani, yanayoendelea katika nchi yetu, yanayoendelea katika sekta mbalimbali. Kwa hiyo mimi ninatoa wito hata kwa mashirika mengine, hata kwa taasisi zingine, hata kwa watu wengine ambao wana mambo mbalimbali, wajitahidi kuwa wanajaribu kuwakusanya na kuwaelimisha mambo mbalimbali kwa sababu ni haki yao. Lakini pia ninatoa wito pia katika vyombo vya habari vijitahidi sana kuweka, hasa televisions, hizi TVs, zijitahidi pia kuwa zinaweka wakalimani ili wale watu, kwa sababu wana macho, wanaona, kwa hiyo wana uwezo wa kuangalia TV. Kwa hiyo pale wawe wanapata wale wakalimani ili waweze kupata kuelimika na kujua mambo mbalimbali yanayoendelea katika jamii inayowazunguka.
Nashukuru. Mimi naitwa Charles Mwakipesile, ni mwenyekiti wa kamati ya watu wenye ulemavu katika mkoa wa Mbeya, kamati iliyoundwa na kuteuliwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Amos Makalla kwa mujibu wa utaratibu. Kazi kubwa ya kamati hii ni kuhakikisha haki za watu wenye ulemavu zinapatikana. Tunaposema zinapatikana, kamati hii inashughulika na sera. Sera imekuwepo kwa muda mrefu, lakini imekosa msukumo, na ndio kwa maana sasa utaratibu kawekwa sasa na nchi yetu kupitia rais wetu. Kwanza imeundwa kamati ya kitaifa ipo, na kwenye mikoa kamati hizi zipo, na chini ya mikoa ziko kamati pia za halmashauri na mpaka vijiji. Lengo kubwa ni kuhakikisha yale ambayo yamewekwa kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye ulemavu yanapatikana. Mfano, ndugu zangu, unaweza kuangalia tunapozungumza miundombinu kwa watu wenye ulemavu ya viungo, miundombinu haiko vizuri kabisa. Unaona watu wenye ulemavu wa viungo tunasoma nao maeneo ambayo sisi tunasoma, iwe ni vyuo, iwe ni shule za msingi, iwe ni sekondari, lakini anaendaje chooni? Anaendaje, anaingiaje darasani? Shule zingine ni magorofa, anaingiaje huko? Kamati hii kumbe imeundwa kuhakikisha kwamba yanayotakiwa miundombinu inarekebishwa. Tunapozungumza leo hii, kama ambavyo viziwi wanapewa mafunzo hapa, ni namna gani viziwi wanatengenezewa miundombinu kwenye barabara wanapovuka waweze kuepuka ajali, ni namna gani wanatengenezewa miundombinu maeneo ambayo wanatakiwa wasikie ili waepuke ajali mbalimbali. Kwa kumbe kazi kubwa ya kamati hii ni kuhakikisha huduma mbalimbali za watu wenye ulemavu zinakuwa rafiki na wanazipata kila mtu kwa uhitaji wake. Hii ndio kazi kubwa inayofanyika.